Tuandikie maoni yako chini ya video hii. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare.
Yes bwana, mara baada ya kuwepo taarifa zikimhusisha mabeki wa klabu ya Young Africans, hapa namzungumzia Juma Abdul pamoja na Kelvin Yondani. Sasa uongozi wa Yanga umeweza kufunguka ishu nzima ya wachezaji hao ndani ya klabu hiyo ya Young Africans. Basi karibu nikukaribishe kwa moyo mkunjufu, ikiwa ni time nyingine nzuri tumeweza kupatana hapa ndani ya Spoti Leo. Shukran sana kwa ambaye still fulani hivi umeweza kuchukua time yako na kuhakikisha umesubscribe channel hii, na kama ndo mara yako ya kwanza una join na sisi, basi cha kufanya tu niwe kuhakikisha unagusa maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe, zina bofya alama cha kengele, unakuwa umejoin na sisi kiro safi kabisa. Na moja kwa moja tudunde dunde tazama taarifa ambayo inahusiana na Juma Abdul pamoja na beki mwenzake, hapa namzungumzia Kelvin Yondani, ambapo taarifa zinaeleza kwamba Engineer Hersi Said, mkurugenzi wa masuala ya uwekezaji ndani ya kampuni ya GSM ambao ni wadhamini wa klabu ya Yanga, amesema kuwa kwa sasa timu hiyo imefunga hesabu za wachezaji wa ndani na mpango uliopo ni kuboresha kikosi kwa kuleta wachezaji wa kimataifa. Ilikuwa ikielezwa kuwa Yanga ipo kwenye mazungumzo na nyota wao wa zamani Juma Abdul na Kelvin Yondani ambao mikataba yao ilikwisha na walishindwana kwenye masuala ya kuongeza mkataba mpya. Hersi ameweka wazi suala hilo kwa kusema kuwa hakuna hesabu za kuwaleta wachezaji wa ndani kwa sasa kwa kuwa tayari tumeshafunga hesabu zao, hivyo hatuna mpango wa kuwasajili wachezaji ambao tuliashachana nao. Nikinukuu taarifa hii inaeleza kwamba ni wachezaji wazuri na tunawaheshimu, lakini hakuna nafasi ndani ya Yanga kwa sasa. Tunafikiria kuleta wachezaji wa kigeni ili kufunga mjadala kuleta wachezaji na kufanya maandalizi mengine ndani ya timu tayari kuanza msimu mpya wa 2020 kuelekea 2021. Sasa Yanga wameshaweza kutoa tamko kuhusiana na nyota wawili ambao walikuwa ndani ya kikosi hicho cha Young Africans, ambapo mikataba yao iliweza kuwekwa pembeni.